Ulimwengu ambapo watu wamejawa na ulimi wa uongo. Mtu anaanza kushuhudia mambo ya uongo dhidi ya mwenzake. Mtu anaanza kusimulia mambo kuhusu mwingine yasiyo ya ukweli. Na imagine anajua hii ni uongo, lakini anautengeneza mpaka inakaa kama ukweli. Anafurusha na kuleta faragha katika familia, kwa sababu huyo mtu ulimi wake kila wakati anenapo ni maneno ya uongo. Na ajabu ni kuwa watu hao wako kwa makanisa. Hello? What are they doing in the churches? Wakati vinywa vyetu, ndimi zetu zimejawa na maneno ya nini? Watu wamevunja mpaka nyumba za watu kwa sababu ya uongo. Mtu anaenda anaongea uongo kwa mwingine, na unapata hata nyumba iliyokuwa na umoja imefanya nini? Imesambaratika. Watu tulio na ndimi za uongo tuache kuanzia leo, nao watu washindwe katika jina la Yesu. Watu watatu ambao ni chukizo ni watu wa aina gani?
Mikono imwagayo damu isiyo na hatia.
Mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Kuna watu hapa wanajifanya, lakini mikono yao imewahi mwaga damu isiyo na hatia. Kuna watu ambao damu yao imemwagika kwa sababu ya hawakuwa na hatia yoyote. Waliweza kuwekelewa, wakaweza kuumizwa na mtu ambaye anaelewa vizuri sana. Huyo mtu alipanga mpaka damu ikamwagika mahali ambayo haina hatia. Tumeona watu wengi wakiangamia kwa makosa ambayo hawakuyatenda. Tunaona watu wengine ambao wanapoteza kabisa maisha kwa mambo ambayo hawakuyatenda, kwa sababu mikono ya mtu fulani mahali inafurahia kumwaga damu isiyo na nini? Kuna jambo la nne. Ni lipi hilo?
Moyo uwazao mawazo mabaya.
Moyo uwazao mawazo mabaya. Angalia tena huyo jirani. Mwangalie vizuri, usiogope. Unaweza kujua moyo wake unakuwazia nini? Halo? Maana kwa sura tunaonekana vizuri. Tukiingia makanisani twavaa nguo vizuri. Tunaimba tukifurahia. Tunafurahia kushake hands na wengine. Hata wengine wanakupiga pambaja, wanakuhug. Lakini mioyoni mwao, wapendwa, nikwambie, huwezi ukajua nalokuwazia. Hauwezi ukajua nalokuwazia. Yule mtu ambaye mumeongea naye vizuri ndiye anatoka, kumbe anaenda kukupangia mabaya. Watu walio na mioyo iwazao mabaya kwa wenzao, watu kama hao washindwe katika jina la Yesu. Na leo hii tutafanya hapa repentance, toba hapa, watu watubu dhambi zao. Huwezi kuwa unacheka na mimi na ili hali ukitoka you backbite me. Wewe ukicheka na mwenzako unaenda mtu anakupikia chakula, ukitoka wewe ndio unaanza kumtukana, wewe ndio unaanza kumsengenya, wewe ndio unaanza kumpangia mabaya. Mioyo ambayo inawazia wengine mabaya, chukizo sana mbele za Mungu. Hata vile tuko hapa, kuna watu uko nao hapo na wanakuwazia mabaya tu, na hujawahi wakosea, hujawahi wafanyia mabaya, but they have evil thoughts about you. They are always planning something against you. Wanataka waone wamekuangusha, wanataka waone hata biashara ulianza imeanguka, wanataka waone watoto wako hawasomi, wanakuwazia mawazo mabaya. Shame on them. Jambo la tano,
miguu iliyo nyepesi kukimbilia maovu.
Miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu. Wacha niwaambie kitu kimoja. Hata vile tuko hapa wote, si wote wamekuja kufariji familia. Kuna wengine miguu iliwaleta mbio wasikize kuwa maneno iko hiyo boma. Miguu iliyo miepesi kukimbilia mambo maovu. Kuna watu ambao ukiwaita kwa jambo nzuri hawawezi kuja. Ukijenga nyumba waambie njoo ninafungua nyumba tufurahie, hawawezi wakaja. Na iwapo kama watakuja wengine ni chakula kitawaleta. Maana miguu yao inafurahia kukimbilia maneno maovu. Mahali uovu huko ndio wako namba 1 hapo. Mahali wanasikia ubaya iko wako namba 1 hapo. Yaani miguu yao inawapeleka. Kuna wamama ambao hata hawawezi wakakaa kwa maboma yao. Kila asubuhi ameamuka amekimbia kwa jirani kwa ajili ya moshene.
Tutaona limeisha. Yaani miguu yake ameamka asubuhi, badala andalie watoto wake kiamsha kinywa, ni kukimbia kwa ajili ya uovu mahali unatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu wote, hao watu wote watupu leo siku hii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye hata kama hujajua kitu atakuwa wa kwanza kufika kwako kukuambia, na ni habari mbaya iliyompata fulani. Lakini huyo fulani mazuri yakimpata, huyo mtu hawezi kukuletea hiyo ujumbe, kwa sababu miguu yake ni miepesi kukimbilia mambo maovu. Washindwe katika jina la Yesu. Hiyo uwepesi wa miguu ingekuwa inakimbia kueneza injili ya Mungu, ingekuwa ni vyema kuliko kukimbia kwa mambo maovu. Jambo la sita ni lipi hilo?
Shahidi wa uongo asemaye uongo.
Wow! Shahidi wa uongo asemaye. Angalia tena huyo jirani yako, usichoke. Shahidi wa uongo asemaye nini? Nyinyi mnajua kuna mambo yamefanyika mabaya sana katika ulimwengu kwa sababu ya uongo tu. Kwanza hizi simu zilikuja, mtu anachukua simu, hajawahi nunua credit ama airtime aweke, lakini kwa sababu anataka kutengeneza uongo against somebody, atanunua hata credit ya 100. Hata siku hiyo Safaricom wanashangaa, huyu hajawahi kuwa customer wa kununua credit ya pesa nyingi hivi, leo kumetokea na nini? Yaani hiyo yote amenunua apigie watu akiwaelezea nini? Uongo kuhusu mtu. Nyumba za watu, watu wamevunja nyumba za watu na ndoa kwa sababu tu ya uongo. Mtu anasema niliona mume wako mahali kwa lodging akiwa na mwanamke, na kumbe ni maneno ya uongo. Nimeona mke wako mahali akiwa na mume mwingine, na kumbe ni maneno ya nini? Ya uongo. Halo? Na watu hao ndio wako kwa makanisa. Unajua mmefanya mpaka tunaibika kuwa makanisani. Hata ukinipata nikitembea kama sijavaa sare ya kazi, siwezi hata nikajitambulisha mimi ni mhubiri. Because the moment you say that I'm a pastor, I'm saved, wewe ndio utakuwa the first suspect wherever you are. Because leo imegeuka, imekuwa makanisa ndio kila aina ya uchafu inafanya nini? Inapatikana. Tuokoke ya ukweli. Tuache kushuhudia wengine maneno ya uongo. Sema ukweli. Wengine hata wanalipwa, wewe sema, enda useme uongo, basi tutakupa hii kidogo. Wewe hiyo yote itarudi kwa boma yako. You will never know peace in your life. Hautawahi kuwa na amani katika maisha yako. Watu wamechukia wengine kwa sababu ya uongo. Mtu alikuja akasema fulani amekusema hivi kukuhusu, na kumbe ni uongo. Halo, washindwe katika jina la Yesu. Tuone wale wengine.
Naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
Aha, naye apandaye mbegu ya nini? Ya fitina kati ya ndugu. Hapa sasa ndio kuna maneno. Kuna tangu mwanamke fulani aoleke kwa boma fulani, alipata watu wote ndugu wanakaa pamoja, mpaka na wazazi wanakaa pamoja. Lakini tangu huyu aingie hivi, kila mtu ameanza kuenda njia, maana amepanda mbegu ya fitina kati ya nini? Ya ndugu. Umepata watu walikuwa wanapenda mzazi vizuri, umeoleka mahali, umepata mama mzuri ambaye alikulelea mume, umefika unaanza kumuita mchawi. Sasa amekuwa mchawi lini? Aliua mtoto wako? Heshimu huyo mama na kina mama wengine nao, na nyinyi heshimu wale ambao wanaoleka kwa maboma yenu. Wacheni kukwamilia kila kitu. Kama kijana ameoa, mpe freedom na yeye ajiendeleze. Haleluya. Wacha kufuata kila siku wamekula nini, wameenda wapi, wengine wamama wakubwa ndio wanakaa wanachunga wake wa watoto wao. Wewe unafuatana na wanawake wa siku hizi, utawezana nao? Jiheshimu, wakuletee ukule, wasipokupa wewe waombee baraka. Haleluya. Wacheni kushikilia baraka za watoto wenu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaopanda mbegu ya fitina kati ya ndugu. Kuna mahali ambapo kanisa lilikuwa na amani. Kanisa, wazee wa kanisa, kina mama wa kanisa walishikana. Kanisa la Mungu lilikuwa linasonga mbele.
Lakini tangu mtu fulani aingie hapo, hilo kanisa hata siku hizi halikaliki. Mmewahi yaona haya? Labda ni huko kwetu Kisii, sio hapa. Sasa wacha napeana mfano wa Kisii, sio hapa. Kuna mahali unapata kanisa la Mungu limesimama, wacha watu fulani waingie. Watu walikuwa wanafanya kazi kwa pamoja, wanapendana, wanafanya vitu kwa upendo. Tangu aingie, kila mtu ameanza kutembea katika njia, mpaka hata watu wengine ambao si wa kanisa hilo wanauliza, nini iliroga hii kanisa? Ilianza vizuri, kina fulani tunawaona, siku hizi ni nini ambapo tunaona hata halisongi wapi mbele? Kuna mtu aliingia ambaye alipanda mbegu ya fitina kati ya ndugu, na huyo mtu ndiye amekuwa shida, na watu kama hao hawakufi. Halo, umewahi ona hata kamuzee kanakosumbua kwa boma ama kamama hakakufi bwana? Hao ndio wanaishi wakitusumbua, hata uombe akufa hawezi. Sasa wewe tu uwe na hekima ya kuishi naye, otherwise utakuwa na stress bure tu. Hata kukohoa, hata homa, hao watu hawasikiangi. Hakuna siku utapata amelala chini, lakini ndio watu wasumbufu. Halo, kuna watu wanaofurahia maboma ya wengine ikianguka vile, angawa hata vile nimesikia maneno imezungumzwa hapa, kuna wengine ambao ni furaha yao, hawajui kwamba leo hii usimcheke kilema. Unaweza fikiria ni kwa fulani na kesho hii narudi wapi? Usitakie mwingine mabaya. Wote lengo letu ni kutaka kwenda wapi? Halo, nataka niwaambie kwa haraka sana ni watu gani ambao wataingia mbinguni. The book of Revelation. The book of Revelation chapter aliweza kuonyeshwa akasema, kisha nikaona wafu wakubwa kwa wadogo, na wote wakasimama mbele ya kiti cha enzi, na vitabu viwili vikafunguliwa, kimoja kikiwa ni cha uzima na kingine ni cha mauti, na wote wakahukumiwa sawasawa na matendo yao. Kwa hivyo hata wafu, hata yule mtoto mdogo anayekufa, wote Biblia inasema walionekana wamesimama kwenye kiti cha enzi. Inamaanisha kila mtu atasimama kivyake. Na sasa unaposoma chapter 21 verse 8, inaratibisha sasa, inaorodhesha wale watu ambao wataurithi ufalme wa Mungu na wale ambao hawataona mbinguni. Kuna wale ambao hawataona mbinguni. Hebu tuone hiyo inasemaje. Wa kwanza ni watu gani?
Bali waoga na wasioamini.
Basi, basi, ngoja. Bali waoga. Kama wewe ni muoga, kama wewe ni muoga. Unajua kuna watu ambao wanaogopa kukemea ukweli, yani ubaya. Kuna watu ambao wanaogopa kusimama kwa ukweli. Anasema mimi naogopa. After all sasa itakuwaje? Mimi unajua sitaki maneno. Wewe ambao unasema hutaki maneno kwa kuogopa kusema, kusimama kwa ukweli, hautaona ufalme wa mbinguni. Halo? Waoga wote hawataona ufalme wa nani? Wa pili ni watu gani?
Wasioamini.
Wasioamini. Kuna watu hata vile najikaza hivi bado hawaamini neno la Mungu. Halo? Mniwekee hapo maji ya kunywa. Kuna watu hata vile najikaza hivi bado hawaamini kuwa hakuna Mungu ambaye atakuja hata kuadhibu watu wake. Hao watu ni watu ambao hawatauona ufalme wa nani? Wasioamini neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu watatu ni watu wa aina gani?
Wachukizao.
Wachukizao. Kuna watu ambao ni chukizo sana kwa wengine. Yaani mahali walipo huwezi kuwa na amani. Mahali walipo watu hawawezi kufurahia. Watu ambao ni chukizo kwa familia, watu ambao ni chukizo kwa marafiki, watu ambao ni chukizo hata kwa serikali. Hao wote hawatauona ufalme wa nani? Na kuna wengine pia wanaofuata ni watu gani?
Wauaji.
Wauaji. Kuna watu hapa wanaonekana vizuri lakini walishiriki kuua mtu. Halo? Wauaji wote hawatauona ufalme wa nani? Ile damu ambayo ilikufa inalia, inakulia wewe mpaka utubu. Halo? Maana wataona mbinguni.
Watu wengine ni watu gani?
Wazinzi.
Wazinzi. Hii mpaka niseme angalia jirani yako tena. Wazinzi ni wana washerati. Hao ndio watu wengine ambao wamesumbua sana katika society yetu. Mtu ni mzima lakini unapata anakimbilia kuharibu watoto wadogo wa shule. Shame on you. Mtu mkubwa badala ya heshimu ndoa yake anakimbilia kuharibu ndoa za wengine. Anakimbilia watoto wa shule. Hata kina mama wengine ambao hawana heshima, hawawezi kuheshimu ndoa yao, waheshimu waume zao. Kila wakati ako na ndoa lakini anatembea tena kuangalia angalia watu. Watu kama hao washindwe katika jina la Yesu. Uzinzi na usherati, hawa wataona ufalme wa mbinguni. Tosheka na mke wako, tosheka na mume wako. Hata kama mke anakaa vibaya, wewe ndiye ulijichagulia, kwako anatosha. You don't need any human approval. Hallelujah. Tosheka na wakwako. Wengine wametelekeza hata familia zao kwa sababu ya usherati na uzinzi. Washindwe katika jina la Yesu. Hata ile heshima ilikuwa zamani, wazee walikuwa wa heshima,